Dozen Selection.
Tuanzie kwenye ile ile swali la kwanza kuhusiana na mapokezi ya Mapenzi Pesa na sababu ya kwa nini hujataka kuiacha ianze iendelee yenyewe kufanya vizuri, ukaamua kuisogezea project nyingine ambayo tayari umeanza kuitiza.
Kwanza kabisa kitu ambacho mimi nakiamini sasa hivi kwenye muziki wangu ni consistency. Consistency kwa maana ya kwamba kuendelea kufanya na kufanya na kufanya. Penzi Pesa bado inafanya vizuri, ni kweli, na kila siku inaendelea kuleta feedback nzuri, lakini ninachokiona muziki sasa hivi jinsi ulivyo ni kwamba watu wanahitaji kupata kupitia kila siku ya Mungu. Imekuwa kama content sasa hivi. Kwa hivyo ninachokifanya mimi, inabidi niachie kazi kwa sababu muda ambao nilijipangia kuachia kazi umefika, lakini wakati huo huo sidhani kama itakuwa inazuia Mapenzi Pesa kuto kufanya vizuri. Zaidi zaidi ni kwamba watu wataendelea kuwa wanaongeza kitu kutoka kwenye Mapenzi Pesa, tunakuja tena na project nyingine mpya, kwa hiyo naongeza break pale. Yeah.
Nice, nzuri sana. Nikikagua na kuizingatia sound ambayo unatembea nayo Centano, na notice kwamba kuna sound tofauti unajaribu kutaka kutuletea. Moja, kwa sababu kwenye Mapenzi Pesa kulikuwa kuna fusion ya drill, unajua zile na R&B, alafu nilikuwa ni kitu kizuri sana. But this time pia nimeona umetaka kutuletea tena kitu hivyo hivyo tofauti kwenye sound, na naiona kwenye project ambayo unataka kutease. Unataka kutuletea nini ama target yako nini hapa?
Target yangu ya kwanza ni kwenye utofauti. Mimi ni muumini mzuri sana wa kitu tofauti kizuri, kwa maana ya kwamba ninaamini kabisa kwamba Watanzania wengi muziki wanaujua, wanawajua wasanii wao, lakini kuna kitu ambacho wanakikosa, kwa maana ya kwamba wanakosa ladha ambayo ni tofauti, na ndio kitu ambacho najaribu mimi kukifanya, kwa sababu pia kimenisaidia kwenye project iliyopita. Naona si mbaya nikajaribu kutembea nacho mpaka pale ambapo wao watasikia basi inatosha, lakini kwa sasa hivi nahisi bado kuna haja ya kuendelea kufanya hicho ninachokifanya, kutafuta ladha ambayo iko tofauti na ladha zingine zilizopo, lakini pia kuhakikisha kwamba ninachokifanya ni kitu kizuri.
Nice, nice. Kulikuwa kuna wasanii wengi walifurahishwa na project yetu ya Mapenzi Pesa, na wengine kulikuwa kuna possibility ya kufanya nao collab. Nini kinafanya hauplani kufanya nao collab bado?
Actually, plans za kufanya nao zipo, lakini kwa mbeleni huko kwenye project zingine zinazokuja, kwa sababu mimi sasa hivi natamani sana kuinvest kwenye kutengeneza fan base yangu mimi mwenyewe. Ukiangalia 2016 niliwahi kufanya project moja na Chemical ambayo ilikuwa inaitwa Msori Mama, then baada ya hapo ikawa ni ngumu sana kuonekana kwa watu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nimebase kwenye kufanya collabos ambazo tafsiri ya watu wengi nilihisi ni kwamba wanahisi labda wale watu na washirikisha ili wanibebe. Kwa hivyo kwa sasa hivi naamua kuwekeza nguvu kwenye uwezo wangu binafsi, kuwekeza nguvu kwenye mimi zaidi kuonekana, ili pia nijitengenezee fan base. Kwa hivyo lengo langu kubwa si kuwakataa watu, lakini pia ni kujaribu kujitengeneza na kujikuza mimi. Collabos zipo, lakini kwa mbeleni.
Nice. Kwa hiyo kuna jinsi ukifanya collab watu wanaanza kuona huyu atakuwa alibebwa hivi, hawazingatii zaidi uwezo wako.
Yes, watu wengi hawazingatii hicho kitu kabisa. Na unaweza ukaangalia hata kwenye watu wengine, unaweza ukakutana na mtu ukamshirikisha msanii fulani mkubwa, ile kazi ikatembea sana, alafu baada ya hapo kazi zingine zake hawazingatii kabisa mpaka akirudi tena na collab, kitu ambacho collab ni investment, huwezi kumfuata tu msanii hivi hivi bila pesa bila nini. Kwa hivyo kwenye kuinvest naona ni bora mara mia nikainvest kwangu mwenyewe, kwa sababu ninakuwa ninatoa kwangu na bado ninawekeza kwangu, lakini tofauti na nikifanya collab na watu wengine, maanake ninawekeza kwao na bado ninatoa kwangu, huwa ni ngumu sana kuona ile faida.
Nice.
Yeah.
Nice. Nice. Haya, ilikuwa ni hayo tu. Project yetu inatoka lini?
Project yetu bwana, tuombe Mungu uzima ukiwepo, nafikiri wiki hii hapa inayoanza Jumanne au Jumatano hapo katikati, kati ya siku hizo mbili. Sitaki kuiweka wazi, lakini ndani ya siku hizo mbili, Jumanne au Jumatano.
Nice. I appreciate sana Centano.
Shukrani sana.
Dozen Selection.